A'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barrati al-muttaqin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman fiqhan fi ddin walhiqna bis-salihin. Ikhwani fillah, ndugu wapendwa watazamaji popote pale mnapotazama ulimwenguni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna kadhia ambayo kwamba tumependa kuiweka wazi, ambayo kwamba wapotoshaji mawahabi ndiyo ambayo kwamba wanatumia sana katika masiku haya kupotosha watu. Kuna shubha ambayo kwamba yasema kuhusiana na masala ya ihtifal na maulidi na mambo mengine ambayo kwamba tutayafanya, kwamba haya maulidi hawakuyafanya masahaba, haya maulidi hakuyafanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha wasema lau kana khairan la sabaquna ilai, lau ingelikuwa khairi basi wangelitutangulia hawa wema ambao kwamba waliotangulia. Sasa ni nini hukumu ya sheria? Watu wengi wauliza, wataka kujua hukumu ya sheria ni nini. Awalan, twapenda kusema kwamba haya masala huitwa tarki katika sheria, yaani maulid kwa namna ambayo kwamba tunaifanya sisi kabla hatujaingia kuelezea, lakini kwa namna ambayo kwamba yafanywa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakufanya namna hii, wala masahaba hawakufanya namna hii. Sasa kwa nini sisi twafanya? Kwanza suala hili huitwa tarki. Tarki ni suala ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakulifanya jambo hili, wala masahaba pia hawakulifanya, wala wema waliotangulia hawakulifanya, wala haikuja dalili wala athari yoyote inayojulisha kwamba hicho kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakukifanya wala masahaba wala tabiina, ya kwamba ni haramu. Sasa je, kitu kama hicho tarki, kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukifanya, hukumu yake katika sheria ni nini? Anatueleza mmoja katika ulamai wa usulul fiqh, al-allama al-muhaddith an-naqid Abu al-Fadl السيد عبد الله بن محمد بن صديق الغماري المغربي الطنجي على الله درجته. Huyu ni mwanazuoni mkubwa sana katika ulamai wa ahlu sunnah wal jamaa katika masala ya usulul fiqh, katika masala ya tafsiri na hadithi. Anasemaje? Asema watarku wahdahu, na tarki peke yake. Tarki ni hii tulioeleza, illam yashabuhu nassun, isipoambatana na dalili, ala anna almatruka mahdhurun, inayojulisha kwamba hicho kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ama masahaba hakukifanya kwamba hakifai, la yakunu hujjatan, haiwi ni hujja fi dhalika, katika hilo jambo, bal ghayatuhu, bali upeo wa kitu tunachokifahamu katika tarki, an yufida anna tarka dhalika alfi'li mashru'un, nifidishe hiyo tarki kwamba kuacha hicho kitu yafaa. Wa imma anna dhalika alfi'la almatruka yakunu mahdhuran, ama tarki ijulishe kwamba hicho kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiacha kwamba hakifai. Fahadha la yustafadu min at-tarki wahdahu, hilo halifahamiki kwa tarki peke yake. Wa innama yustafadu min dalilin yadullu alayhi, hilo hufahamika kutoka katika dalili ambayo kwamba inayojulisha juu yake. Hapo maana yake ashirie ile kanuni ya usuli ambayo kwamba yasema atarku la yani tahrim, atarku la yufidu tahrim. Tarki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba ama tabiina, kuacha kitu haimaanishi kwamba hicho kitu ambacho kwamba walichokiacha hakifai. Lianna tarka maanahu aladam, kwa sababu kuachwa maanake ni hakuna kitu. Waladamu la yadullu ala shay, na Mtume kuto kufanya kitu haijulishi kitu chochote, isipokuwa tu tarki hii huwa ina sampuli, ina anwa ambazo kwamba ulamai wamezielezea. Ulamai wasema kwamba idha taraka an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam shay'an, Mtume akiacha kitu, fayahtamilu wujuhan ghaira tahrim, hicho kitu huwa kinafidisha njia hizi ambazo kwamba tutazieleza, ambazo kwamba si haramu. Kitu cha kwanza ambacho kwamba hufahamika katika tarki, an yakuna tarkuhu adatan, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aweza kuacha kitu kwa sababu ya ada tu Ya ada ya watu wake. Ili lifahamike tu mfano, kuddima ilaihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhabban mashwiyan, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliletewa mburukenge ambao kwamba amechomwa. Famadda yadahu sharifa, Mtume akanyosha mkono, liyaakula minhu, ili amle yule mburukenge. Faqila, akaambiwa innahu dhabbun, huyo ni mburukenge ya Rasulullah. Faamsaka anhu, Mtume akaacha kula. Fasuila, akaulizwa aharamun huwa, je, huyu mburukenge ni haramu? Faqala, Mtume akasema la, hapana, walakin, lakini huyu mburukenge lam yakun biardhi qaumi, hakuwako kule kwetu, yani mburukenge hakuwa kule kwetu. Faajiduni aafuhu, basi najikuta mimi nikimla najisikia yani kinyaa. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari nambari ya hadithi 5537 na al-Imam Muslim pia. Kitu ambacho kwamba chafahamika katika hii hadithi ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuacha kitu hata kama baada ya kutaka kukifanya huwa haimaanishi kwamba hicho kitu ni haramu. Na pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuona kinyaa kwa kitu fulani haimaanishi hicho kitu pia ni haramu. Kwa hivyo tarki huwa haimaanishi tahrim. Tarki yaweza kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameacha kitu kwa sababu ada ya watu wake tu haikuwa hivyo, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aweza kuacha kitu lidukhulihi fi umumi ayatina wa haditha, kwa sababu hicho kitu chaingia katika umumi ya aya zingine ama hadithi. Katarkihi sala lidukhulihi fi umumi ayatina au haditha. Mtume sallallahu alayhi wa sallam aweza kuacha kitu kwa sababu hicho kitu chaingia katika umumi ya aya fulani ama hadithi fulani, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyoacha baadhi ya mandubati nyingi kwa sababu zaingia katika neno lake, katika neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Katika surat Al-Hajj 77 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni khairi hela nyinyi mukafaulu, yani ili nyinyi mufaulu. Maana yake ni kheri yoyote ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala airidhia, basi tuifanye. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo tarki huwa haimaanishi tahrim, na hii ni kanuni ya kiusuli ambayo kwamba ina dalili zake kubwa kabisa katika Qur'an. Hii kanuni ya kwamba atarku la yufidu tahrim ni kanuni ya kiusuli ambayo kwamba ina shawahidi, ina adilla. Nieleze tu kiufupi kwa sababu tumependelea kujibu kiufupi. Miongoni mwa dalili za hii kaida ni kwamba kuharamishwa katika sheria, yani uharamu wa kitu katika sheria huwa unakuja kwa moja ya mambo matatu. Uharamu wa kitu katika sheria huwa unakuja ama unafahamika kwa moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni tamko la annahi. Likija tamko la nahi la kukataza kile kitu, basi kile kitu huwa ni haramu. Mfano, Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema katika Al-Qur'an Al-Karim, wala taqrabu zina, msikurubie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika hiyo zina ni uchafu na ni njia mbovu. Kwa hivyo wala taqrabu zina, kuna tamko la nahi. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, kuna tamko la nahi. Tamko la tatu ambalo kwamba lafidisha uharamu wa kitu ni lafdhu tahrim, tamko la tahrim, uharamu. Mfano neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hurrimat alaykumul maita, mmeharamishwa nyinyi kula mizoga. Hili ni tamko la maanisha kwamba hiki kitu ni haramu. Tamko la tatu ni dhammu alfi'li au tawaudi alayhi biliqab, ni tamko linalokuja kudhami, yani kutukana kitu fulani au kuahidi adhabu kali kwa atakayekifanya kile kitu. Ikija nasi kama hiyo, basi humaanisha kwamba hicho kitu ni haramu. Mfano neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema, man ghashana falaysa minna, mwenye kutufanyia ghushi si katika sisi. Maana yake hapo ifahamike kwamba ghushi ni haramu, na tarki haingii katika yote katika haya matamko matatu ambayo kwamba yafidisha nini? Tahrim. Pili, katika nususi ambazo kwamba zatilia mkazo ile kanuni tulioitoa ya usuli kwamba kuacha hakumaanishi uharamu, ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Al-Qur'an Al-Karim, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale anayowafundisheni mtume, yale aliyowajilieni nayo mtume yatukueni, na yale aliyokatazeni basi komekeni nayo. Walam yaqul, Mwenyezi Mungu hakusema wama tarakahu fantahu anhu, yale aliyoacha mtume basi yaacheni. Hapana, fatarku la yufidu tahrim, kwa sababu mtume kuacha haimaanishi kwamba hicho kitu ni haramu.
Thalithan, suala la tatu linalotilia mkazo ile kanuni ni Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, kile nilichokuamrisheni basi kiefanyeni kiasi mwezacho. Wa ma nahaitukum anhu, na kile nilichokatazeni fajtanibuhu, basi jiepusheni nacho. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-I'tisam, hadithi impokelewa na al-Imam al-Bukhari katika kitabu al-I'tisam katika Sahih. Walam yaqul wa ma taraktuhu fajtanibuhu. Taamal, peleleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema wama taraktuhu, nilichokiacheni, fajtanibuhu, basi jiepusheni nacho. Hapana, Mtume amesema wama nahaitukum anhu, kwa sababu tarki, yani kitu ambacho kwamba ni cha haramu, huwa hakiachwi, huwa kinabainishwa. Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tushaeleza nini hiyo riwaya ambayo kwamba ishapita. Alhasil, kuna dalili nyingi ambazo kwamba zafidisha kwamba tarki haimaanishi kwamba kitu hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokiacha kwamba ni haramu. Na ukitaka ufafanuzi wa masala haya kwa urefu kabisa, rejea kitabu Husnu Tafahum wa Dark limasalati Tark cha Al-Allama Abdullah ibn Siddiq Al-Ghumari. Hivyo mtu akija kukwambia kwamba eti kitu hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya kwamba ni hakifai, hiyo si dalili. Lianna tarka la yufidu tahrim, tarki haimaanishi kwamba ni tahrim. Masala ya tarki ni marefu, lakini haya ni kiufupi tu. Lakini pia katika kitabu chetu hiki ambacho kwamba tumekiandika Albarahinu Alqawiya fi jawazi alihtifal bimaulidi khairi albariya ala dawi alkitabi wa sunna, tumeelezea masala ya tarki kwa upana kidogo, si sana, kidogo tu, ndio baadhi ya mambo ambayo kwamba tumejaribu kudondoa sasa hivi. Hili ni swala la tarki. Lakini swala lingine, maulidi mathalan, kwa namna ambayo kwamba yafanywa maulidi, huwezi kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakufanya, ama sahaba hawakufanya, ama watu fulani hawakufanya. Lazima kwanza tukuulize taarifu ya maulidi nini. Maulidi ni mkusanyiko ambao kwamba ndani yake yasoma Qur'ani, aswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutolewa mawaidha, hutiliwa dua, watu hupewa sadaka. Sasa ukitaka kutoa hukumu utuambie, je, kukusanyikana Waislamu haifai? Je, kusoma Qur'ani haifai? Je, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai? Je, kutoa sadaka haifai? Je, kusoma dua haifai? Je, kutoa mawaidha haifai? Kupeana mawaidha? Hayo ndio maulidi. Kwa hivyo mtu asije akakubabaisha ati kwamba maulidi hayakuwa kwa wakati Mtume, maulidi haifai. Muulize kitu gani kisichofaa katika haya maulidi, kwa sababu sheria huwa haihukumu jina, sheria huwa ya hukumu kilichobebwa na jina. Alibratu fil uqudi lilmaqasid walmaani la lilalfadh walmabani. Sheria huwa haihukumu lile jina kama jina, la, sheria huwa ya hukumu kilichobebwa na jina. Kwa hivyo mtu akija kuambia kwamba maulidi haifai, muulize maulidi nini? Na watu wengi ukiwauliza hivyo utasikia maulidi bid'a. Hiyo si taarifu ya maulidi, hiyo ni hukumu. Au maulidi nini? Utakasikia maulidi ni haramu. Hiyo sio taarifu, hiyo ni hukumu. Kwanza lazima ulete taarifu, kwa sababu ulama ulmantiq wanasema wa indahum min jumlati almardudi an tudkhala alahkamu fi alhududi. Katika masala yasiyokubalika katika ilmu almantiq logic ni kwamba kuingiza hukumu katika hududi, katika taarif. Lazima kwanza ulete taarif, kisha baada yake ndio ulete hukumu. Na hawa jamaa ukienda hivi huo mara nyingi washindwa, kwa sababu huwezi kutoa natija, lazima uweke muqaddimat. Watoto wadogo waliosoma mantiq wanafahamu, lazima uweke muqaddimat. Zile muqaddimat ndizo ambazo kwamba zitakufikisha katika natija ambayo kwamba ni sahihi. Muqaddimat ni zipi? Ni hizi. Kusoma maulidi ni hii, maulidi ni hiki, ni hiki, ni hiki. Sasa wataka kutupa hukumu, tuambie ni kitu gani katika hivi ambavyo kwamba Waislamu wavifanya katika mikusanyiko hiyo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kitu gani ambacho kwamba hakifai? Acheneni na masala ya kubabaishwa na hawa jamaa, hawana hujja, hawana hujja wala hawana dalili. Kwa hivyo haya ndio masala ambayo kwamba tumependa kuiweka wazi, kwa sababu sasa hivi nimesikia mawahabi wingi wa Tanzania, wa Mombasa, wa duniani, Mtume hakufanya, Mtume hakufanya. Tarki ni dalili, waulizeni tu hivyo. Je, Mtume kuto kufanya kitu yamaanisha kwamba hicho kitu hakifai? Basi waulizeni tu hivyo, kisha ulizeni maulidi nini?
Itakuwa hapo tayari mizozo itakuwa ishafahamika. Kwa hivyo haya ndio maajabu yetu kwa hii shubha ambayo kwamba mawahabi wanaieneza huku na kule, na tuko tayari kujadiliana na yote katika hili suala ambalo kwamba tumelitoa. Kama mtu una suali yako, una istifsarati yako, basi unaweza kuituma na tukaijadili na tukaijibu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.